Asking about payment. Did you mean paying for
No, it's about the East African Community passport. The blue passport. Kenyans have it, for Ugandans. But when we come into Tanzania, we are charged as foreigners to come into the ports. That's what
Mtaniwia radhi, I think we'll take up some of the questions wakati wa networking session. Sio kwamba tumekataa kuyajibu, ila our president is one of the most punctual presidents you can ever have. Kwa hiyo anatusubiri sisi, yuko tayari kushuka. Kwa tunafanya organization ya mwisho hapo mbele. Lakini I think it has been an excellent session. Nawashukuru sana na active participation numbers kubwa, na nafikiri tutaendelea. Kwa hiyo tunamsubiri Mheshimiwa Rais, ataingia anytime kuanzia sasa, na kama ambavyo tuliambiwa mwanzoni, atakapofika tutakuwa na wimbo wa taifa, alafu tutakaribisha viongozi wa dini kwa ajili ya dua, halafu kutakuwa neno la ukaribisho kutoka kwa Mheshimiwa Balozi, and then viongozi wa diaspora communities wataongea, and then kutakuwa na burudani, na tutaendelea na ratiba ya Mheshimiwa Naibu Waziri kuongea na kumkaribisha Mheshimiwa Rais. So mtupe dakika chache tufanye hizo organization.
Asante, naomba tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda, Waheshimiwa mawaziri mlioko meza kuu, viongozi mlioko, wana diaspora wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wanadiaspora wenzangu tunakukaribisha sana hapa London, Uingereza. Hakika tuna furaha kubwa kama unavyotuona. Ukumbi huu umekuwa ni mdogo. Mwanzoni tulipanga kufanya hafla hii katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha SOAS, tukaona ukumbi ni mdogo, tukahamia hapa, lakini bado ukumbi huu haujatutosha. Kwa hiyo hii ni ushahidi tosha wa mapenzi yetu wana diaspora kwako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu tuweze kuanza mkutano wetu kwa dua maalum kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Sheikh Nasr Harub kutoka East African Education Foundation ili aweze kutuongozea dua. Sheikh Nasr, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zangu wote mliohudhuria, tutamuomba Mwenyezi Mungu atujalie mkutano huu salama na amani, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu waliopo hapo na wengine waliopo hawapo, awafikishe katika kila kheri na awape taufiki ya haya ambayo tunayotafuta kwao, na wao Mwenyezi Mungu ajalie umri wenye siha wal afya. Ila niyat alqabul wa illa kulla su'i ila hadrati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma nas'aluka biasmaika alhusna wa sifatika alula. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma nas'aluka al'afwa wal afia was salama fi ad-din wad dunya wal akhirah. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuka wal afafa wal ghina. Ya Rabbi, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa saa hii na wakati huu, wajalie viongozi wetu kila taufiki na kila kheri, na utujalie na sisi kila la kheri na yale ambayo tunayotafuta, na Mwenyezi Mungu utupe taufiki kwa yote, na utufungulie milango ya kheri ya baraka na riziki zetu kwa nchi yetu na sisi wenyewe na watoto wetu, na utunusuru nchi yetu na kila shari na balaa na kila aina ya mitihani. Utufungulie baraka zako kutoka juu na chini ya Rabbal Alamin, na utunusuru na kila uadui ambao unatuzunguka ya Rabbal Alamin, na uwape afya viongozi wetu, siha wal afya na umri tawila mazida fil khair wal baraka ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran. Allahumma amin thumma amin thumma amin.
Amin. Tunashukuru sana Sheikh Nasor kwa dua. Sasa nimkaribishe Bishop Eli Libogwe kutoka Rivers of Life Ministries aweze kutuanzishia. Karibu sana Bishop.
Namshukuru Mungu tujalia tena nafasi hii ya kuwa mahali hapa. Jina ni Askofu Eli Neema kutoka Rivers of Life Ministries, na tunakwenda kuomba na kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanzania na viongozi wetu ambao Mungu umewaweka katika. Ndugu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, balozi wetu wa hapa Uingereza Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, viongozi, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu ndugu Pinda na mawaziri wote walioko mahali hapa na viongozi wa serikali, tunapenda kumshukuru Mungu. Twende tuombe. Naomba tuinamishe vichwa vyetu tumshukuru Mungu. Amina. Baba, asante kwa ajili ya sana wakati kama huu ambao tuko mbele yako. Sisi wote ni viumbe vyako na umetupatia viongozi ambao wanapaswa kutuongoza ili tuweze kuishi maisha ya amani. Neno lako linasema ya kwamba tuombee viongozi wetu ili waweze kukujua kwanza wewe Mungu, na ili waweze kutuongoza tuweze kuishi maisha ya amani katika nchi yetu. Hivyo Mungu, tunakushukuru kwa hekima yao ambayo umewapa, nao wakituongoza siku zote ili tuishi maisha ya amani, maisha ya utajiri na maisha ya mafanikio. Baba, tunasema asante kwa mkutano huu. Tunakwenda kufungua katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana Bishop kwa dua. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki kwa ajili ya utambulisho wa wageni ambao lakini na wana diaspora walioko hapa kwa makambi yao. Karibu sana Mheshimiwa Balozi.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mke wa Rais Mheshimiwa Mariam Mwinyi, Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda na Mama Pinda, natambua uwepo wake, Waheshimiwa mawaziri mliofuatana na Mheshimiwa Rais, naomba kutambua uwepo wa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Uchumi, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya, na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Sharif, na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Ndugu Saad Mchumi. Vile vile napenda kutambua Mheshimiwa Rais uwepo wa Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi, Hamad. Vile vile napenda kutambua uwepo wa wakurugenzi wa taasisi za umma ambao wamefuatana nawe, mkurugenzi mkuu wa ZIPA, mkurugenzi mkuu wa Zanzibar Housing Corporation, yupo mkurugenzi mkuu wa ZSSF, yupo mkurugenzi wa Kamisheni ya Utalii, lakini vile vile yupo mkurugenzi mkuu wa PBZ na wapo wakurugenzi wakuu kutoka Shirika la Ndege la Tanzania ya Tanzania na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Bima la Taifa, National Housing Corporation. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wanadiaspora wa Tanzania walioko hapa Uingereza, tunakukaribisha sana London. Ni heshima kubwa na ni faraja kwetu kwako kutenga muda kuja kuonana nasi wa Tanzania na watu wenye asili ya Tanzania ambao tuko hapa nchini Uingereza. Hii ni mara ya kwanza kwa kipindi cha muda mrefu kupata ugeni mzito wa kiongozi mkuu wa kitaifa hapa London kukutana na wanadiaspora. Na Mheshimiwa Rais, tumefarijika sana. Najua umeingia leo asubuhi kutokea nyumbani na umefika tu mpaka sasa hivi hata hujapumzika. Maana tumefika asubuhi, tumeshaenda Birmingham, kulikuwa na mkutano na waziri mkuu mstaafu wa Uingereza Sir Tony Blair. Umerudi moja kwa moja kukutana na diaspora. Kwa kweli tunakushukuru sana sana. Kama Bwana Ali Mkanda alivyoeleza, mkutano huu tulikuwa tumeuandaa kufanyika pale chuo kikuu cha SOAS na tulikuwa tunatarajia watu takriban 200, lakini mwitikio wa watu kuja kukutana na wewe umekuwa mkubwa, na maana yake tumehamia hapa, naona tuko zaidi ya watu 400. Hii yote ni kuonyesha mapenzi walionayo kwako na shauku ya kuonana nawe Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru nyote wana diaspora, mmetoka pembe zote za Tanzania, za Uingereza. Na watu wametoka Scotland, na wengine wametoka Ireland, wengine wametoka Midlands, wote mmejumuika hapa. Lakini mbali na nyinyi kuna wenzetu zaidi ya 200 wako online wanafuatilia huu mkutano. Nyote nawashukuru sana kwa kuitikia mwaliko huu. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe shukrani kwa taasisi ambazo zimeitikia mwaliko wetu kuja kuzungumza na wanadiaspora. Kabla hujafika hapa, taasisi mbalimbali wakiwepo ZIPA, wakiwepo ZSSF, wakiwepo PBZ, wakiwepo Zanzibar Housing Corporation, walitoa mada kuhusu fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo nyumbani. Lakini vile vile tunayo taasisi ya iTrust akiwepo Profesa Mohamed Wasami ambaye ametoa darasa zuri kuhusu fursa za kuwekeza kwenye hisa na bonds za serikali nyumbani. Kwa hiyo wote hawa viongozi waliotoa mada ninawashukuru sana, na zaidi namshukuru Balozi John Ulanga ambaye alikuwa moderator wa session hiyo ya biashara iliyofanyika hapa. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, Hali hapa ni shwari. Wanadiaspora wetu hapa wanatoa ushirikiano mkubwa kwa serikali zetu zote mbili, lakini kubwa wanatoa mchango mkubwa sana katika maeneo matatu. Kwanza, kuna mchango wa remittance ambazo wanapeleka nyumbani. Pili, wana mchango wa knowledge ambayo wanayo. Kuna madaktari hapa, kuna mainjinia, kuna wahasibu wengi wanakwenda nyumbani kupeleka ujuzi wao. Hata baadhi ya shughuli za ubalozi, Mheshimiwa Rais, nyingi tumezifanikisha kwa kushirikiana nao. Wapo wataalamu wa IT leo tuta launch platform ya fursa, wameitengeneza wao bila gharama yoyote kwa kutumia ujuzi wao. Wapo wataalamu wa biashara ambao wako kwenye system ya hapa, wametusaidia kwenda nyumbani kuongea na wawekezaji wanao export bidhaa huku, kuwapa mbinu za kuingiza bidhaa katika soko la Uingereza. Wapo wataalamu wa kodi, wengine wameenda mpaka kwenye kamati ya rais ya kodi kutoa input na exposure yao ya mifumo ya kodi ya huku ilivyo na namna gani tunaweza tukajifunza kutoka kwao. Mheshimiwa Rais, wapo wataalamu wale watu wa TUEDA, Profesa Mlawa na wenzake wote, kila mwaka wanakwenda nyumbani Tanzania bara na Zanzibar kwa ajili ya kujitolea utaalamu wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, actually mimi nasema mchango wao wa knowledge una value kubwa sana kuliko hata remittance ambayo wanaipeleka Tanzania. Tuna appreciate sana. Lakini Mheshimiwa Rais, pia kwenye eneo la uwekezaji, wanadiaspora hawajabaki nyuma, wamekuwa mstari wa mbele kuwekeza katika maeneo mbalimbali nyumbani. Kwa hiyo kwa ujumla tunawashukuru kwa michango yenu na tunaomba muendelee kuunga mkono serikali yenu, muunge mkono nchi yenu kwa ajili ya manufaa ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kutambulisha makundi ya wanadiaspora ambayo nimeelezwa niyatambue hapa. Wapo jumuiya wa Tanzania wa Uingereza na Ireland, wapo Watanzania kutoka Wales na West England wawe pia wapo Watanzania wanaitwa Association of Tanzania in Ireland, wako hapa. Hao wamesafiri kutoka Ireland kuja hapa, nadhani wanahitaji visa kuingia hapa kwa ajili ya mkutano. Vile vile wako Tanzania Association of Greater Manchester, TAGMA, wapo Watanzania wa Birmingham and Black Country Association, wapo Watanzania wa Tanzania United Kingdom Healthcare Diaspora Association, TUHEDA, ambayo mheshimiwa nadhani wewe ni mlezi wao. Wapo TAG UK, wapo Tanzania Association, wapo Tanzania UK, wapo Tanzania Association of Reading and Berkshire, wapo Tanzania Elders Group, wapo TanAfrica, wapo wazee hapa naona. Wazee mpo? Wapo Watanzania wa Birmingham, wapo Watanzania wa Community in Leicester, ipo jumuiya ya Watanzania wa Leicester Swahili, ipo jumuiya ya Wakristo Europe, ipo jumuiya ya wasanii wa Tanzania wa Uingereza, wapo Watanzania Business Group, wapo jumuiya wa Tanzania Milton Keynes, wapo Watanzania wa Site London, wapo Watanzania wa East Africa Foundation, lakini zipo jumuiya za kidini, wapo wa Ahmadiyya wako hapa, wapo wa Isnashari, wengine wametoka mpaka Birmingham wako hapa, wapo watu wa Ismailia wako hapa. Na Mheshimiwa Rais, hatujazoea kuona mkusanyiko wa diaspora ambao una combine watu wote kwa hivi. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa kutupa baraka za kutuvutia watu wote hawa kwa ajili ya kushiriki kwenye mkutano wako. Baada ya maneno haya machache, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi kwa utangulizi huo na utambulisho huo muhimu. Sasa kwa ruksa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwakaribishe viongozi wa diaspora waweze kutoa salamu, na nianze na kiongozi wa TZ UK, mwenyekiti TZ UK, tafadhali karibu. Wakati huo huo mwenyekiti ATUK ajiandae.
Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Rais Hussein, Dr. Hussein Mwinyi, balozi wetu wa Uingereza, ndugu Mbelwa Kairuki, Mheshimiwa mstaafu Waziri Mkuu, ndugu Pinda, baraza, jopo lote la wageni ambao wamekuja na rais, mabibi na mabwana na watu wote walioko online, nawasalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina naitwa James Michael. Mimi ni yeah. Kwa jina naitwa James Michael, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Tanzania hapa UK inayoitwa TZUK. Nimeambatana na katibu wangu dada Nuru Mondoro, na msaidizi wangu Costa, na mhasibu wangu Rwegasira. Tumekuja hapa kuja kuonana na rais na vile vile kuleta rambirambi zetu kutoka kwa wanajumuiya wetu wa TZUK. Asanteni sana kwa muda.
Asante sana mwenyekiti TZUK. Asante sana mwenyekiti TZUK kwa naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa ATUK ndugu yetu Sambogo kutoa salamu. Karibu.
Asante sana Bwana Mtanda. Diaspora Warrior. Diaspora Warrior. Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wanadiaspora napenda kusema maneno mawili machache. Kwanza kukupongeza mgeni rasmi Dr. Hussein Mwinyi kwa kuna kitu kimefanyika kule nyumbani kutokana, nitaongea siasa kidogo kwamba wewe pamoja na rais wetu mpendwa Mama Samia mmeshapita moja kwa moja, mmeshachaguliwa kugombea urais kwa uchaguzi utakaofanyika mwaka huu. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo. La pili ni kwamba bila juhudi zenu ambazo kweli tunaziona, kazi mnazozifanya zinaonekana, mnastahili kupata nafasi hiyo. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Samuel Mbogo, ni mwenyekiti wa ATUK. Sasa ATUK ni moja ya jumuiya ambazo ni umbrella ambayo ina jumuiya ndogo ndogo ambazo ziko mikoani. Tunaamini kwamba bila kuwa na jumuiya ambazo ni ndogo ndogo ziko mikoani sio rahisi kuwafikia watu kwa urahisi. Kwa hiyo kuna ATUK afu na hizo jumuiya zetu ndogo ndogo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuweza kuwa na mawasiliano ya kuweza kujua nini kinaendelea kwa wanadiaspora huko waliko. Namba mbili ni kwamba ndani ya ATUK tunaamini kwamba tunapokuwa na umoja ndio hasa unatusaidia kuweza kujua nini tunafanya hapa na nini tunachotakiwa kukifanya nyumbani. Wengi wamezungumza faida ya wanadiaspora, na tumeona taasisi kutoka nyumbani zimezungumza na zinatuasa kwamba tuna fursa tunayoipata hapa, na kwa ufupi kwamba sisi tulio hapa Uingereza ni wafanyakazi. Sasa kama unavyojua wafanyakazi tunafanya kazi, tunapata kipato, na kipato hicho ndio hicho hicho ambacho tunagawana kuweza kupeleka kiasi cha pesa nyumbani. Na ndio maana mnakuta tunaambiwa tunaita remittance, ambayo miaka mitatu iliyopita tulikuwa na hela ya kutosha karibia trilioni 1 na ushe hivi. Kwa hiyo tunafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunachoomba ndugu mgeni rasmi kwamba muendelee kutusikiliza, muendelee kutupa fursa ambazo tunazipata hapa kama wanadiaspora. Na la mwisho ambalo baada ya kupata nafasi ya kusema nitasema chochote kama mwakilishi wa jumuiya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna hoja ambayo hii ni ya muungano, ni kuhusu hadhi maalum. Sasa hii hadhi maalum imezungumzwa sana na Tumekuwa tunaambiwa mwaka huu itapatikana, mwaka huu itapatikana, lakini inaonekana bado bado bado. Sasa kwa uwakilishi wako tunaomba angalau leo useme chochote kwa umati huu ili waweze angalau kujua nini mipango ya serikali, kwa sababu nitadokeza kidogo, kwa sababu tuna watoto wetu hapa. Hao watoto wetu hawawezi wakarudi nyumbani kule, kwa sababu wengi ni wazaliwa wa hapa na wana hati za kusafiria za hapa. Kwa hiyo wanapokwenda kule nyumbani wanakuwa ni kama wageni. Vile vile hata wazazi wao, kuna baadhi wanamiliki passport za nje. Kwa hiyo tunaporudi kule nyumbani wengi tunaonekana kama ni wanani? Watalii. Na tunakuwa treated kama watalii. Sasa hadhi maalum itakapopatikana itaweza kutusaidia angalau na sisi tuenjoy yale matunda ambayo yanapatikana nyumbani. Baada ya hayo nasema asante na karibu sana Mheshimiwa Rais.
Tunakushukuru sana Mwenyekiti Atuk kwa salamu. Mwisho kabisa lakini sio kwa umuhimu, naomba sasa nimwalike mwenyekiti kutoka Jumuiya ya Zanzibar ZAWA, ndugu yetu Hassan Musa Hamis. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Rais, mimi si mtu wa protocol, lakini naamini kwamba nimeizingatia yote. Kwa niaba ya Jumuiya ya Zanzibar Welfare Association hapa United Kingdom, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa jumuiya yetu kwa kuweza kutenga wakati wako na kuja hapa kuzungumza na sisi. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali kwamba hili ni jambo la kihistoria na ninafikiria kwamba wengi wenu mtaniunga mkono katika hilo kwamba hili ni jambo la kihistoria kufanyika, kwa sababu the sitting president ambaye tulikuwa naye mara ya mwisho tulikutana naye ni Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, na kikao kilikuwa cha faragha, lakini hiki ni cha nje kabisa. Kwa hiyo kwa hilo narejea kusema kwamba man lam yashkuru nas la yashkuru Allah. Asante sana kwa hilo. Vile vile napenda kumshukuru balozi wetu Mheshimiwa Mbelwa Kairuki ambaye bila ya juhudi zake binafsi pamoja na timu yake basi hili lisingewezekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi, asante sana. Mimi si mzungumzaji mzuri na nahofia wenzangu washasema mengi, takuja kuongeza pilipili alafu mchuzi usilike huu. Mheshimiwa Rais, tumezungumza mengi na mimi nasema napenda kutilia mkazo yale yale ambayo tumezungumza. Alhamdulillah, vijana tunao, nguvu tunazo, tunahitaji mashirikiano ya serikali na vijana wetu. Sisi tuliokuwa wabeba maboksi, we done. Tunahitaji second generation, third generation to be looked after. Serikali mna wajibu wa kuwa engage hawa ili kuhakikisha sio masala ya remittance tu. Remittance, as I said, we done. You need to have intellectuals, people who can go back home and do something. That is our motto. La mwisho, lakini si kwa umuhimu, kwa hili nimetumwa, nimesisitiza mara nyingi. Mheshimiwa, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, amani na haki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunakushukuru Sheikh Hassan kwa salamu hizo kutoka ZAWA. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaye mzee wetu ambaye kila akipata nafasi ya kuweza kutembelea hapa London Basi huwa anapata nafasi ya kuweza kukaa na sisi na diaspora, kuweza kuzungumza naye na kuweza kubadilishana mawili matatu na kujua nini kinachoendelea kule nyumbani. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimwalike Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda kwa ajili ya salamu. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na mwenyekiti wa baraza, ndugu viongozi wote ambao tuko hapa, bila kumsahau Mama Mwinyi amebana pale kimya, naweza kusema hayupo, yupo. And by sheer coincidence na Mama Pinda naye yupo. Maana msije mkanisingizia bwana. Mheshimiwa Rais, nimepewa heshima hii kubwa, lakini nasitaki nitumie muda wako mwingi. Wewe ndio tulikuwa tunakusubiri kwa hamu kubwa, lakini mimi naomba niseme mawili matatu. La kwanza ni ile ambalo umeligusia, diaspora na umuhimu wake kwa taifa letu. Jitihada zimefanyika, lakini unaona kwamba pengine hatujafika mahali tukawatumia vizuri. Na hata juzi nilikuwa nanong'ona na baadhi ya maafisa wa ubalozi, nikasema hivi, tunazo taarifa za kutosha za kila mwanadiaspora, elimu yake, ujuzi wake katika nini, ili wakati mwingine hatuna haja ya kuhangaika kutafuta experts kutoka Marekani, sio kutoka wapi. Kumbe vichwa vingine tunavyo humu humu, vingeweza vikachukuliwa hapa vikapelekwa. Sasa kama alivyosema ni mpambe mpambe wa diaspora. Kwa hiyo nilipofika nikasema naomba balozi tafutie kamwanya nikutane nao. Kwa hiyo tukapata kanafasi tukazungumza, nikamwambia sasa sikiliza, nyumbani kule watu tuko busy na mambo mengi tu, kwa hiyo tuna assume huku diaspora wako salama tu, wakati mwingine hatuendi kwenye details. Kwa hiyo nikamwambia I know you have done a lot in terms of ninyi wenyewe kwa kujitambua, mmejenga vijumba kule, mnafanya remittance kwa wazazi wetu na kadhalika, lakini I think there's something much more than that. Kwa hiyo nikawashawishi kwamba pateni muda, andaeni basi idea yenu in a paper form, kuiambia serikali what more can be extracted kutoka kwenye diaspora ya Watanzania nchini Uingereza, na tunaweza tukahamisha wazo hilo hilo tukapeleka Russia, tukapeleka Marekani, tukapeleka wapi, kila kona. Halafu tunapofika wakati tunahitaji kitu fulani, tunasema hapana, sisi hapa tuna data bank za kutosha, tafuteni Bwana Mizengo Pinda kwenye hili la umeme aje atuambie tunaweza tukafanya nini, naye atakwambia naomba nije na plan. So in the end of that tutakuwa tumewatumia vizuri. Lakini jingine hilo niliokota siku ile, akaniambia kwamba mzee, mmeanzisha mradi mzuri SGR. Nikasema ni kweli, reli ya kwetu sisi inatusaidia sana, na baadhi yenu kumbe mmeshafika mkaonja na kuonja. Lakini jana mmoja kaja na idea akasema, sisi diaspora ukituhesabu tuko wengi worldwide, kama mngeamua kutengeneza utaratibu, sisi diaspora tukawekeza a small token money katika fund ambayo ni ya kuendeleza SGR. Tena akaniambia hata kama itakuwa paundi 10 10 tu, ukienda Marekani unazigeuza inakuwa dola. Anasema unaweza ukajikuta una tu bilioni twingi twa Tanzania kaanza kufanya mambo makubwa. Nikasema wewe mwanangu, sijui kaniingiza mimi mkenge hapo. Wewe niingize hilo kwenye hiyo pepa yako ili tuweze kuona what it is. Kilichonifurahisha ni kuona kwamba linatoka kwao na kwamba kale kahela hata kama hata faidi yeye mjukuu anaweza kuja kufaidi. Kwa hiyo nikatoka pale nikasema, nilikuwa sijajua kwamba unakuja. Kwa hiyo nilikuwa nimeamua tu kulibeba hilo na mimi nije nalo, lakini bado umekuja sasa. Wale watu wa diaspora sasa, msinibebeshe mzigo huo mimi. Tumbebeshe Mheshimiwa Rais Hata kama si leo, at any other time aweze kuona what can be done. Hilo moja. Lakini la pili na la mwisho, mimi nataka niwashukuru sana diaspora. Najua vitu vingi vimefanya. Rais, wakati mwingine tunakuwa na mambo mambo kule, na hasa kwenye sisi mliotuweka mitaani mitaani, lakini tunajua najuana huko. Kwa hiyo tunazoa VNGO kule, tunaomba misaada, wanakusanya huku vitu vingi sana, hasa upande wa elimu, upande wa afya, hata sekta nyingine vinakuja. Wakati mwingine tunapraa kidogo, Pinda megawa, kumbe wala umetoka Uingereza. Sasa hili limenivutia sana, nikasema okay, tukitulia tunaweza tukatengenezea mechanism nzuri ambayo mnakuwa sasa na sources hizi, lakini zinatambulika, na baadaye mnaleta mrejesho, impact yake katika jamii na kadhalika na kadhalika. So niliona ni yakomelea mawili baada ya kuona, ili baada ya hapa sasa tukuachie ulingo uweze kuona what can be done. Otherwise nawapongezeni sana sana diaspora, mpambe wa tena baada kutoka serikalini ndio mpambe mzuri zaidi. Nataka muendeleze huo moyo, mshikamane kama ambavyo kila tunapokuja tunakuta mko pamoja. Na juzi nilipokuja mheshimiwa, ikatokea tu kwamba kumbe mwenzao mmoja alikuwa amefariki, wakaniomba niende pale kwa Ngombe, nikaenda, lakini nikakuta quite a team ya Tanzania. Baadaye ndio nikaambiwa utaratibu walionao mzuri tu, kuona what can be done kwa ajili ya facilitate crisis za dakika ya mwisho. That's the right spirit. Lazima kuendelea na mambo haya mazuri, halafu tuweze kuona tutafanya. Sasa wanasiasa, la mwisho kabisa, bahati juzi rais aliteua kwenda kule kulead ile timu ya Observer Mission Botswana. Ni kazi vizuri, lakini there's something I learned also kutoka kwao. Sasa baada nimepata fursa niliseme, nilichokuwa najaribu kutafuta ni kuona namna ya kulink au kufanya networking ya diaspora dunia nzima ya Watanzania. Sasa I know you can do that, ili tuone mawasiliano yenu na exchange zenu finally ziki triple down kurudi kwenye serikali, tuone hili limetoka wapi, limetatia system yenu moja kwa moja. Diaspora oye! Tunakwenda kwenye uchaguzi. Upande wetu Chama cha Mapinduzi kinajiandaa vizuri, yako maneno maneno mengi, sisi wengine tuliokulia humo wala hatushtuki. Unaona kwamba wakati wa uchaguzi lazima mtu apate ajenda hivi ya shtua shtua kidogo hivi, lakini ile chama lenyewe lizito lile unalishtua kwa kitu gani? Kile unachokisema wana take note, wanafanyia analysis, wanasema keep cool, don't worry. Kwa hiyo tunataka tuwashue tu kwamba bahati nzuri ni mjumbe wa kamati kuu na mjumbe wa halmashauri kuu, tuwashue tu kwamba chama kiko imara na tunaendelea kujiimarisha, na tunashukuru Mungu tu kwa sababu jamii kwa jumla wana appreciate kazi inayofanywa na mwenzetu rais wetu kutoka Zanzibar na vile vile rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. That one wala halina mjadala. Mjadala ya kisomi na kisiasa hiyo ni ya kawaida. Asanteni sana na mheshimiwa, karibu sana. Nimekutangulia kidogo, kwa hiyo halali kusema karibu London. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu kwa mawaidha hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kwamba katika safari yako hauko peke yako, umeambatana na mama yetu. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa nimkaribishe Mama Mariam Hussein Mwinyi aweze kutusalimia. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Balozi Mbelwa Kairuki, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu, mzee wetu mpendwa wetu Mizengo Pinda na Mama Pinda, naomba nitambue uwepo wa mawaziri wote, viongozi wote mliokuwepo hapa, wana diaspora, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nachukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima, tumeweza kufika leo London asubuhi ya leo na tumeanza kazi kama mlivyosikia. Lakini kubwa kabisa niseme asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi kuja kumlaki rais wenu, kuja kuzungumza naye. Kwa kweli tumefurahi na tumehisi kupendwa. Asanteni sana. Lakini mimi pia binafsi kama mke wa rais na nina foundation yangu inaitwa Zanzibar Maisha Bora Foundation. Nasema nawakaribisheni wote kuweza kufahamu zaidi tunafanya nini, lakini maeneo machache tunayojikita ni katika women empowerment, tunawasapoti wamama wakulima wa mwani, tuko katika mambo ya afya ambapo tuna promote health lifestyle living, communicable diseases kuzicontrol, na tunafanya health camps za bure ambao tunapima watu vitu mbalimbali. Tuko pia tunapigana vita dhidi ya gender based violence. In a nutshell, hayo ni mambo tunayofanya nayo, na issue ya malnutrition. Nutrition ni issue ambayo tunaichukulia very serious Zanzibar kwa sababu tatizo ni kubwa. Stunting is at 17%, ni tatizo kubwa. Anemia inaiandama jamii yetu, maternal mortality rate bado ziko juu. Kwa hiyo tunasema tunaomba tushirikiane kwa yoyote anayeguswa kwa maeneo hayo, basi tuonane zaidi ili muweze kutusaidia. Tunawakaribisha sana, asanteni sana.
Asante sana mama yetu kwa salamu hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda tu kukufahamisha kwamba sisi wana diaspora tumetimia kwa kila kitu. Hata ukitaka wasanii tunao hapa diaspora. Kwa hiyo ningependa sasa niwakaribishe vijana wetu wa Triple R and Z kwa ajili ya burudani. Triple R and Z tafadhali kama mpo. Wakati wakijipanga sasa, nitambue tu uwepo wa viongozi wetu wa dini. Tunaye Sheikh Nasor Horub, yeye kutoka East African Foundation Education, lakini tunaye mchungaji Jairo kutoka Swahili Service London UK. Tunaye Sheikh Ismail, huyu ni imamu wa msikiti wa Hastings. Tunaye Bishop wetu Eli Gibogwe ambaye alituendeshea dua. Lakini tunaye pia Sheikh Yusuf, Imam Barking East Africa London. Tunaye Sheikh Ali Muhidin kutoka Barking East London. Tunaye Bishop Sheikh Ali Muhidin tena kutoka East London. Lakini tunaye mchungaji Samuel Mwambola, huyu anatoka Vision Gospel Ministry London. Na mwisho kabisa tunaye Miss Rachel, huyu ni katibu wa Tanzania Christian in Europe site. DJ tafadhali burudani. DJ tafadhali.